Ryan, habari, unaendeleaje? Na jana nilivyokushusha pale nilimwona ndugu yako Ryan. Kweli yale magrupu ambayo anatembea nayo sio magrupu mazuri, na naona kwamba yanaweza yakaja kumharibia na akaja akawa mtoto wa tofauti sana. Kwa nini usitafute mtu mzima huko nyumbani kwenu muweze kuzungumza naye, aweze kuzungumza na Ryan, kwa sababu atakuja kupotea ama watakuja kumchoma moto. Asipochoma moto atakuja kufungwa, kwa sababu anaweza akawa ni drug dealer. Na unavyomuona yeye namna ambavyo amekuwa wa tofauti sana.
Hicho ndo nilichokuwa najaribu kukwambia siku ile Jackson. Ryan amebadilika sana, na ninapojaribu kumwambia pacha wangu kwamba huko anakoenda sio sahihi, yaani ananigombeza kama mtoto mdogo. Nimeamua niachane naye na nimemwambia sitozungumza naye tena. Yeye maisha ambayo ameamua ndiyo atakayoyaishi, na hakuna mtu ambaye atamwambia kimepanda wala kimeshuka, kwa sababu mtu anapochagua njia yake aweze kupita, mwache apite. Akikutana na miba ikamchoma, hiyo itakuwa ni shauri yake, kwa sababu amechagua yeye mwenyewe. Alafu kuhusiana na swala la ndugu ambao wanaweza wakamsaidia akatoka huko alipo, hakuna ndugu ambaye anaweza kutusaidia. Kwanza sisi ndugu zetu walishatutenga zamani toka baba na mama yetu walipoondoka duniani.
Sasa naona hapo patakuwa pana tatizo, kwa sababu Ryan yule ninavyomuona atakusumbua sana. So inabidi utafute namna ya kuweza kufanya ili msiwe mnagombana gombana, asije atakakufanyia kitu kibaya.
Yeye kunifanyia kitu kibaya sidhani, lakini labda auze zile mali zote zilizoko nyumbani, kwa sababu yule sasa hivi namjua ana tamaa ya pesa. Pesa ameitanguliza mbele sana, na hicho ndo kinachompeleka mbio. Kuuza zile mali zilizoko nyumbani, naona hicho ndo kinachokuja sasa. Dalali, unaona dili hili? Angalia nyumba hii. Niambie unanipa bei gani nyumba hii? Alafu nipigie mahesabu vitu vilivyoko huku ndani. Yaani naviuza, nataka pesa. Dalali, niambie unanipa shilingi ngapi kwa sababu mkono unavyoniwasha huu, unataka pesa dalali, eh? Hebu piga mahesabu, angalia kwanza mjengo wenyewe ulivyosimama. Mjengo umetulia kishenzi. Niambie sasa. Ehe, umeshawaseti watu wako tayari huko?
Nyumba nimeiona Ryan, lakini mimi sasa itabidi ni seti dili langu ambalo watu watakuja kwa haraka. Inabidi tupige picha vizuri, tuziposti kwenye mitandao tupate wateja. Hii nyumba unapata wateja, lakini kwa nini umefikiria kuiuza? Kwa nini usingepangishia ule hela kila mwezi? Kwa sababu unapoiuza unapata hela hapa, halafu baadaye utakuja kubaki kapa. Mimi ninavyokujua wewe, nakwambia utakuja kujiingiza kwenye madawa kulevya, na yule rafiki yako yule ambaye unapenda kutembea tembea naye yule mwenda wazimu yule, nakwambia wewe, angalia vizuri. Mimi nakushauri kitu cha msingi. Mimi ni dalali, nyumba naitaka, lakini pia nakushauri kama mdogo wangu wewe.
Dalali Mudi, acha mdomo wewe. Mi nimekupa kazi, mambo yangu mimi na Omari hayakuhusu, eh? Tuingie kwenye madawa kulevya, tuuze madawa kulevya, wewe hayakuhusu. We leta mkwanja huo. Mi ndo nauza nyumba na mimi ndo mama mwenye nyumba, eh? Unanishauri kama mdogo wako, mdogo wako wapi? Mi mdogo wako mimi? Mi mkubwa mwenzio wewe, mdogo wako wa wapi mimi? We dalali katafute, we si una shida hela we. Navyokujua ulivyokuwa na njaa njaa zako pale ukikaa na wale wazee wauza kahawa pale, una kazi ya kuombaomba tu. Mi nakupa mkwanja. Mimi ndo mama mwenye nyumba, eh? Eh? Una mama wenye nyumba wangapi hapa mjini? Na mimi nikiwa mmoja wapo. Sasa mimi nyumba naitoa. Na maisha yangu ukifikiria kwamba mimi nitasota wala sisoti wala nini. Nakwambia na yatakuwa mazuri tu hivyo hivyo.
Basi sawa, wacha mimi nitafute mteja. Haya, mdomo wangu utaukumbuka siku moja, kama sio leo hata kesho. Eh? Mi kutafuta mteja tu dakika kitendo cha dakika 5 kwa mjengo kama huu hapa. Eh? Mi namuonea huruma tu huyo dingi yako alivyokufa, kawachieni umjengo, kwa sababu angejua haya, bora angeuza, mbaki hamna kitu, mnatangatanga kwa ndugu. Kwa akili zako wewe, ninavyokujua we Ryan, bora ule mwenzako Ryan kajirudia zake shule akasome, yule ana akili, mi nakwambia, na utakuja kumtamania baadaye.
Wewe Dalali Mudi unavyojidai kama na wewe vile umesoma. Dalali Mudi usome wapi wewe? Udalali tu si kila mtu yote anaweza kufanya, unaungaunga maisha wewe. Mi nakupa hela ya kula wewe, tena nakupa hela ya kula miezi 3 dalali wewe. Nani akupe? Nani auze nyumba akupe hiyo hela yote? Usiniambie habari za Ryan hapa. Ryan karudi shule kwa shida zake. Kwa hiyo mimi ni msaidiaje? Kaamua kwenda shule, mali anayo anarudi shule kufanya nini? Si ujinga huo, si ufala huo. Kama ana akili tutaona huko mbeleni. Sasa wacha mimi nimuone hiyo shule atakayosoma, mimi nitaenda kufanya biashara zangu, afu utaona nani atatoboa kati ya mimi Ryan ama huyo Ryan. Tuone sasa.
Wewe acha kichwa mgando, maji yameganda huko kichwani. Wewe, si nimeshakwambia sikuhudumii na sikupi chakula na hapa usifike. Sasa umefika kufanya nini? Mimi sikuuzii chakula, umesikia? Ondoka na leo utashinda na njaa. Utajua utakapokula, lakini mimi sikupi chakula yoyote. Nenda huko. Kama ulivyonifukuza kule nyumbani wewe na yule ndugu yako Mapange, ndivyo utakavyoshinda na njaa. Shangazi, aliyekwambia mimi nimekuja kula na mimi nije nile chakula cha mchawi? Shangazi, umepotea njia. Sikiliza nikwambie shangazi, umesikia? Kama unafikiri utanimaliza, hauwezi kunimaliza shangazi. Tafuta njia nyingine ya kuweza kunimaliza, umesikia? Kwa sababu mimi siogopi kitu chochote shangazi. Mwanzoni ulikuwa unanionea kwa sababu niliamua kukuheshimu tu, na ulikuwa unaona kama mimi ndo vile guberu unanibeba beba vile ambavyo unataka. Ulikuwa unamwogopa Ryan kwa sababu alikuwa anakutetemesha. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sikutetemeshi na sikuogopi shangazi. Na hapa nikwambie, sijaja kula kwako. Nilikuja kufata marafiki zangu na ninaweza nikawaambia pia wasije wakanunua chakula hapa. Tuone hivyo vipesa utatoa wapi. Hivi wewe unajidai mjanja sana, unajidai mjanja sana. Nakwambia tuone kama hata hii shule utamaliza. Ukimaliza wewe hawajakupiga mimba, utaniambia mimi, yani kama sio shangazi yako sijazaliwa na baba yako. Nakwambia na watakutundika mimba moja na hii shule hautosoma, utahangaika na kutanga na dunia mpaka ukome. Nakwambia na hata hutokuwa na wakukusaidia. Nakwambia ngoja tuone shangazi, na mimba ni baraka. Mimba hiyo ni baraka shangazi. Mi nikipata mtoto, wacha nikwambie, ni baraka shangazi yangu. Kama ndo hayo unayoniombea, walaya nipati, atampata binti yako, yarudi yote, yarudi huko kwenu. Lakini mimi Ryan hayatanipata, na nakwambia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na pia kwa ulinzi alioniachia baba yangu pamoja na Mwenyezi Mungu, hautonidhuru na chochote kile, bali nitakwenda mbele tena mbele mbele zaidi. Shangazi, maisha yako yataporomoka. Yani huu ni mwanzo tu, na kuona utakavyododa shangazi, yani umedoda sijui kama kitu gani vile. Na hii shule ukimaliza nakwambia, ukinimaliza niite mi mbwa, yani niite mi mbwa, na hiki kibanda nitafunga. Sasa shangazi, uwe mbwa mara ngapi? Mbona umeshakuwa mbwa hata kabla sijamaliza hii shule? Maanake hii shule nimebakiza muda mchache tu niweze kumaliza, lakini wewe ushakuwa mbwa tena mbwa zaidi. Jaribu tena uone namna ambavyo nitakuvimbisha hayo mashavu. Jaribu, usifikiri ni kipindi kile shangazi. Hizi ni zama nyingine. Tena ukome, tena ukome kabisa kunyosha mkono wako na kunipiga mimi vibao, kwa sababu leo ni mwanzo na mwisho. Usijaribu tena. Yaani unanipiga mimi kibao, unanipiga kibao Ryan. Ryan, unanyanyua mkono wako na kunipiga mimi shangazi yako kibao. Nakwambia maisha yako yalaaniwe na hakuna mahali ambapo utaenda. Nakwambia utapata shida we mtoto, utazunguka na hii dunia. Hey, nakwambia utazunguka na hii dunia haujawahi kuona. Hey, Baba Mungu, huyu mtoto hiki kitu ambacho amekifanya leo, nakwambia hata kafanikiwa katika maisha yake yote. Shangazi, mbona wewe ndo unazunguka na dunia jamani? Dunia inakuzungusha shangazi, hatari. Na bado nakwambia endelea kulaani, utalaani sana na yote yarudi kwenu. Mwangalie kwanza, mshenzi mkubwa we, shangazi korokoro we.